Sana wazaliwe. Sasa ndani ya neema ambayo Mungu ameiweka kwenye madhabahu hii, watazaliwa tu.
Tawala. Tawala.
Wao watazaliwa tu. Wao watazaliwa tu. Kwa hiyo bibi kamzimu, mfano wa bibi, na kuamuru katika jina la Yesu Kristo. Huu mwili sio wa kwako. Tunamtaka Consolata halisi.
Consolata halisi.
Kwa hiyo yeyuka sasa katika jina la Yesu Kristo.
Kwa hiyo yeyuka Katika jina la Yesu Kristo.
Yeyuka sasa kwa damu ya Yesu Kristo.
Yeyuka sasa Kwa damu ya Yesu Kristo.
Yeyuka sasa kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Yeyuka sasa Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Yeyuka sasa kwa neno la Kristo.
Yeyuka sasa Kwa neno la Kristo. Come out! The mighty name of Jesus Christ of Nazareth.
Unaona huyu ni bibi, yani sura sio ya yule binti ambaye tunamfahamu Consolata. Ndio maana nikamwambia Roho Mtakatifu, nimekuelewa ulichokuwa unanionyesha. Kwa sababu binti mwenyewe akishafunguliwa hapo utamuona yule binti halisi mwenyewe.
Mapacha wa nini? Mapacha wa nini?
Lakini sasa hivi huyu ni bibi huyu. Tena ni bibi halisi kabisa wa Kirombo.
NEHEMIA, tulishakwambia.
Alafu na Kibosho tunaamuru kuanzia sasa katika jina la Yesu Moto wa Roho Mtakatifu, Moto wa Roho Mtakatifu, Moto wa Roho Mtakatifu, Moto wa Roho Mtakatifu, Moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu. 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 Katika jina la Yesu Kristo.
Moto wa Roho Mtakatifu kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto wa Roho Mtakatifu. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto wa Roho Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Moto wa Roho Mtakatifu. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Moto wa Roho Mtakatifu Kwa neno la Kristo.
Moto wa Roho Mtakatifu. Kwa neno la Kristo.
Moto wa Roho Mtakatifu
Moto wa Roho Mtakatifu.
Kuanzia kwenye nywele utosini mpaka kwenye nyayo miguuni,
Kuanzia kwenye nywele utosini mpaka kwenye nyayo miguuni.
Utawala.
Natamka kama kuhani,
Tamka kama kuhani,
hawa watoto wataishi
hawa watoto wataishi miezi 9 kamili ndani ya tumbo za mama huyu, ndani ya tumbo la dada huyu, wataishi miezi 9 kamili, miezi 9 kamili,
miezi 9 kamili ndani ya tumbo la mama huyu, ndani ya tumbo la dada huyu, wataishi miezi 9 kamili, 9 kamili,
NEHEMIA.
Miezi 9 kamili, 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 kamili,
miezi 9 kamili, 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 kamili.
Yaani hapo unajua ule mzimu unajaribu kurusha kibao, hajui kama malaika wala hanyanyuki, ananyosha tu mkono. Na ikifika miezi 9 kamili
Na ikifika miezi 9 kamili
watazaliwa, watazaliwa katika jina la Yesu Kristo
Watazaliwa, watazaliwa katika jina la Yesu,
wakiwa wazima na wenye afya katika jina la Yesu Kristo.
wakiwa wazima na wenye afya katika jina la Yesu Kristo.
Natamka
Natamka
kufunga na kufuta
kufunga na kufuta miscarriage.
miscarriage. Natamka kufuta na kufunga katika jina la Yesu Kristo
Natamka kufuta na kufunga katika jina la Yesu Kristo
kila kinachoitwa premature death.
Kila kinachoitwa premature death.
Wewe, premature. Wewe, why are you talking like that? Why are you talking like that? Why? Who told you? Who told you?
Natamka,
Natamka,
We,
natangaza
natangaza
we.
na kufuta kila kinachoitwa
na kufuta kila kinachoitwa
death after death.
death after death.
Never ever.
Baba, hapo sio.
Never ever.
Hapo sio.
It will not happen
It will not happen at all.
at all. In the mighty name of Jesus Christ.
In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth.
Mlikuwa mmeplani nini?
Plani.
Unazijua wewe? Plani unazijua? You know plans.
Eh?
Then
Ongea kwa sauti. Ongea kwa sauti. Eh? Unasema?
tumejipanga, tumejipanga.
Unasema?
Hakuna kuzaa.
Watoto wa kiume hawazaliwi, tumejipanga.
Unasema?
Watoto wa kiume hawazaliwi.
Hakuna kuzaa.
Wazaliwe waende wapi?
Kwa nini hakuna kuzaa?
Wao wafalme, wafalme,
Ye nani?
Eh?
wafalme wa nini?
Ye nani?
Wafalme wa nini?
Yeye nani?
Wafalme wa nini?
Unataka kumshika mshika mic.
Tumejipanga sisi.
Eh?
Watoto wa kiume hawazaliwi.
Yeye nani? Yeye ni mtoto wa Yesu, I mean, ni rafiki wa Yesu.
Mabibi tuko hapa.
Yeye ni rafiki wa Yesu. Yeye ni rafiki wa Yesu. Wewe ni nani? Hey, wewe ni nani? Wewe ni nani? Sema tu, wewe ni nani? Eh?
Nehemia unatuumiza.
Hey, wewe ni nani?
Unatuumiza Nehemia. Nehemia
Toka haraka kwa jina la Yesu Kristo.
unatuumiza.
Wewe ni nani? Eh? Eh?
Bibi yake.
Bibi yake.
Ndio sisi hapa.
Sisi vita vyetu sio juu ya damu na nyama, ni juu ya falme wenye mamlaka wa kuagiza hili majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Wewe ni nani unayesimama kwa sura na mfano kama bibi yake kati ya wafalme wenye mamlaka wa kuagiza hili majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho?
Niache.
Lakini hatuwezi.
Ondoka.
Hatujalizika. Hatujalizika.
Okay, nini ambacho mlikuwa mmeplani kwake?
Mauti, mauti, mauti.
Mauti kwenye nini?
Ujauzito wake. Zimebaki siku mbili.
Eh? Zimebaki?
Zikibaki siku mbili.
Ili iweje?
Tuchukue cha kwetu.
Mchukue nini? Eh?
Cha kwetu.
Cha kwenu. Cha kwenu ni nini?
Huko tumboni.
Huku tumboni? Maini ndio ya kwenu? Eh, figo. Eh, bandama. Eh, moyo.
Wewe huoni? Huoni kama na watoto huko tumboni?
Watoto wa kiume wa nini?
Kwa hiyo mlikuwa mchukue.
Ndio.
Hawazaliwi.
Mlikuwa mchukueje?
Siku hizi mbili
Mlikuwa mchukueje?
tunanyonga, tunachukua.
Eh, mnanyongaje?
Ilikuwa tumwangushe angukie tumbo, alafu ndo tunapitia hapo hapo.
Yaani mnamwangushaje? Yaani mimi hata sijaelewa.
Kama anajikwaa vile.
Eh?
Kama anajikwaa.
Kama anajikwaa? Eh, kwani kipofu mpaka ajikwae?
Ndo plani zetu.
Ndio plani zenu. Angejikwalia wapi?
Yaani tuko njiani akiwa kwenye mambo yake.
Eh.
Mara chuo.
Eh. Eh.
Alafu huyu mtoto huyu hatakiwi kabisa afanikiwe, lakini ana nyota.
Eh. Eh.
Ndo tunataka sasa.
Okay, alikuwa jikwaeje sasa?
Unachosha. Ujue kujikwaa. Yaani akiwa anatembea anajigonga tu hapa kwenye kijiwe kidogo anaangukia tumbo, alafu wanasema ameangukia tumbo, kumbe ni sisi tumejitega tunachukua.
Eh.
Hivyo hivyo.
Kwa nini?
Hivyo hivyo.
Hatakiwi azae bwana.
Mbona tayari na watoto?
Ndio maana tunataka.
Kwacha walioko tumboni si tayari na watoto? Eh.
Mapacha.
Eh.
Kwani hujui?
Eh.
Kwani hujui?
Eh.
Ni kitu kingine cha tofauti.
Hichi?
Ni kingine cha tofauti.
Kwani sio mtoto huyo?
Ni mtoto na wenzake tofauti.
Tofauti yake nini na wale wengine? Tofauti yake nini? Wote si watoto au kuzimu kule mnatofautisha?
Yes.
Kwa Mungu wote ni watoto hao.
Wanazidiana.
Eh. Okay, huyu amewazidi nini wenzake? Eh? Amewazidi nini wenzake?
Jina la Yesu Kristo. Amewazidi nini wenzake? Utofauti wake ni nini? Utofauti wake ni nini? Utofauti wake ni nini? Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo. Utofauti wake ni nini?
Waume na wa kike wawili.
Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo. Utofauti wake ni nini? Hebu mwachie tu, mwachie. Utofauti wake ni nini? Bwana Yesu, agano lolote la kitovu kati ya binti huyu na hao mizimu, mfano wa mabibi, natamka leo kutenganisha nao walioko kaburini.
Kutenganisha nao Walioko kaburini, huyo atakaa kaburini,
Huyu hatakaa kaburini, wala mtoto aliye tumboni hatakaa kaburini,
wala mtoto aliyeko tumboni atakaa kaburini,
wala watoto walioko tumboni hawatakaa kaburini,
wala watoto walioko tumboni hawatakaa kaburini, Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo. Kama ambavyo amezikwa
Kama ambavyo amezikwa huyo bibi, hamna tena mawasiliano na huku duniani, kama ilivyokwisha kutamkwa,
huyo bibi, hamna tena mawasiliano na huku duniani, kama nilivyokwisha kutamka, no death after birth,
No death after death,
no premature death,
no premature death,
no miscarriage.
No miscarriage.
In the mighty name of Jesus Christ,
In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, Now and forever.
now and forever. Amen.
Amen.
Uhai wa Kristo kwa mama na mtoto. Consolata. Mwalimu, hongera.
Amen. Asante.
Ulikuwa wapi?
Ilikuwa sehemu yenye giza sana.
Ndio wapi huko?
Yaani sijui, ilikuwa sehemu yenye giza, hamna mwanga.
Hamna mwanga.
Ndio.
Kunafanana na Kibosho?
Hapana. Ni Rombo.
Ni Rombo.
Ndio.
Unajuaje kwamba ni Rombo?
Yaani yale mazingira yameniletea hisia kama ni Rombo.
Okay.
Ndio.
Rombo kuna kuwaga na giza?
Hapana.
Okay. Ninaelewa unachosema. Okay. Nini kikatokea sasa?
Yaani nimeona kama kuna watu, yaani kwanza kulikuwa kuna mtu nilikuwa naye, kwa hiyo akawa anaondoka, kadri anavyozidi kuondoka ndio ile giza linavyozidi kuondoka.
Kadri yule mtu ambaye ulikuwa naye anavyosogea mbali na wewe, ndivyo ile giza linaondoka.
Ndio giza linaondoka.
Okay, ulikuwa naye ulikuwa naye upande wa kushoto, wa kulia, mgongoni, kifuani au kichwani?
Alikuwa nyuma.
Alikuwa nyuma. Alikuwa nyuma kivipi?
Nyuma yangu yani.
Ameelekea huku mbele.
Ndio.
Ehe. Alikuwa amekushika?
Hapana, ila alikuwa yani kama ananilinda, yani nikitaka kwenda huku ananikinga, nikitaka kwenda huku ananikinga, kwa hiyo nashindwa, nabaki tu hapo hapo. Ndio.
Okay. Nini kikatokea sasa alipokuwa anasogea mbali na giza linapotea?
Yaani anarudi nyuma, kwa hiyo mimi nikawa naona kama hayupo tena, ndio nikawa sasa free. Kwa na ule mwanga ulivyokuwa unakuja ndio
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hizi wiki mbili kumekuwa na changamoto? Hizi wiki mbili kumekuwa na changamoto yoyote kwenye afya yako?
Sana.
Kama vile
Yaani naumwa kuanzia hapa kwenye kiuno mpaka hapa mwisho, kana kwamba ni mfano upande wa kulia nashindwa kabisa kujigeuza, ni mpaka yani nijiburuze, nishike labda kitanda hivi ndo nijigeuze. Yani nakuwa na uzito sana wa ajabu, alafu nakuwa na maumivu makali sana. Hata nikikaa tu napata maumivu, nikiinuka napata maumivu. Mimi mwenyewe nikawa nashangaa kwa nini hii hali inakuwa hivyo. Ndio.
Okay. Mbona hujalia hata kusema?
Pia ndoto, naota sana ndoto, yaani naota niko na bibi yangu ambaye tayari alishakufa, ni marehemu. Alafu nikishaota naota niko naye kwenye mazingira ya ajabu, mara nakula naye chakula au nipo nimekaa naye napiga naye hadithi, lakini hata sielewi ni hadithi za vitu gani. Afu napatwa zile siku zangu yani. Nimeota kwenye ndoto kabisa, mpaka nabadilisha hadi taulo ile natoa, nabadilisha, navaa lingine.
Kwenye ndoto unaona kabisa unapata siku zako. Alafu kule kwenye ndoto ujiulize kwamba lakini mbona mimi ni mjamzito?
Sasa naposhtuka ndo nashangaa, yani najishika, saa nyingine nasikilizia kama kapo kanacheza, basi nikasikia hivyo napata amani, lakini nakuwa kwenye hiyo ndoto nashangaa sasa mbona niko hivi alafu bado niko hivi, lakini nakuwa sielewi.
Kapo kanacheza kanini hapo?
Yani katoto
Katoto gani hapo? Halo, we mwalimu, sema mtoto bwana. Sema yupo anacheza mtoto.
yupo anacheza. Ndio.
Usikaite ka kama vile umekashusha hadhi. Wenzako wanamtamani huyo. Sasa wewe unamshusha hadhi hivyo. Sawa eh? Siku nyingine usirudie tena kuita hivyo.
Sawa.
Okay. Kwa hiyo ukiamka unashika tumbo, unasikiza kama anacheza na unakuta anarusha mguu au ngumi kwenye kichwa, unamsikia akicheza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kitu gani kinakuwa kizito sasa, kama kwa mfano kama mwanzo ulivyokuwa mwepesi, kukitokea dislocation yoyote unatuma mtumishi, kuna moja mbili tatu, mbona this time imekuwa kimya mno?
Hata sielewi kwa nini imekuwa mzito hivyo. Ndio.
Sasa unajisikiaje sasa?
Najisikia mwepesi.
Una uhakika?
Alafu nina amani.
Alafu una amani.
Ndio.
Okay.
Maana sasa ile hata wakati nafungwa hii nguo hapa, nimemwangalia Mama Biga, nikataka natamani aondoke pale ili ninyanyuke niende nje. Lakini sasa nikaona sasa nitatokaje wakati nimeshavalishwa ile, yani roho ilikuwa inanituma niondoke tu kwenye haya mazingira. Ila
Lakini sasa ukawa umeshawahiwa kuvalishwa hiyo nguo. Kwa nini nguo ina shida gani?
nimeona kama nitaonekana kiurahisi.
Usingevalishwa nguo ungeweza kupenya kirahisi. I say. Mbona sasa kabla hujavalishwa nguo pia umeonekana?
Na nilikuwa na hofu sana. Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe. Ni mwezi wa ngapi sasa? Okay. Haya, hii ni siri yangu na kwako. Mungu akubariki sana.
Amina.
Lakini usiingize hofu. Tunaelewana vizuri?
Ndio.
Usiingize nini?
Hofu.
Kliniki wamesemaje?
Naendelea vizuri kabisa.
Unaendelea vizuri kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo usiingize hofu. Hayo yaliyotokea hapo nyuma ni kwa sababu ulikuwa chini ya uangalizi na ulinzi wa nguvu za Mungu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Tamani. Ni kweli?
Kweli. Kuna ambao wako hivyo.
Wako hivyo. Lakini kwa mume wako hawako hivyo.
Huwezi jua sasa kilichoko ndani ya moyo wa
Okay. Usiendelee sana. Basi.